Haya ndiyo mabaki yaliyokuwa makazi ya James Kaikai yaliyoteketezwa na maafisa wa polisi wa kituo cha Kilgoris usiku wa kuamkia Jumapili. James pamoja na familia yake ni wakazi kwenye shamba la Olomismis, eneo la TRANSMARA, kaunti ya Narok, na wanasema kuwa wameishi hapa kwa miaka 4 sasa. Ila kwa sasa jamaa anayefahamika kwa jina Daniel Kalasinga amejitokeza na kudai kuwa ardhi hii wanamoishi ni yake.
Mimi ni member na hapa nimekatiwa. Asijui ndugu yangu Kalasinga alitoka wapi mpaka hizi vitu inakuja kutokea.
Polisi hao wanasema kuwa walikuwa wanafuata agizo la mahakama la kuwafurusha kutoka eneo hilo, huku James akisema kuwa haelewi jinsi mmiliki huyo alivyojitokeza na kudai kuwa shamba hilo ni lake.
OCS anajua nimeenda Court of Appeal. OCPD anajua nimeenda Court of Appeal. Sijajua ni nini walikuja kufanya kwangu, wamedestroy kila kitu. Na kulikuwa na pesa kama 120,000 ilikuwa kwa banki, hakuna sasa, kwa sababu hawa ndio walikuwa wanabomoa nyumba na kuchoma.
Hata hivyo, OCPD wa TRANSMARA Magharibi Alfred Muthua alithibitisha kuwa maafisa hao wa polisi walifuata agizo la mahakama baada ya James kukosa kuondoka kwenye shamba hilo katika muda aliokuwa amepewa, huku akikana madai ya kuwa walichukua fedha anazodai James. Diana Kendi, QTV.